Rex Mwenge kuitazama dabi ya Mbeya, Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, na Tanzania Prisons wameibuka kwa ushindi wa mabao 2-1. Pengine ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo mzuri na jinsi mechi ilikuwa nafikiri mtu yoyote angeweza kushinda kwa sababu ilikuwa open. Yeah.
Ilikuwa open, pengine leo umeonekana kwenye uwanja wa KMC kuitazama mechi. Pengine kiufundi umegundua nini kwa Tanzania Prisons lakini pia Mbeya City?
Yeah, siwezi kusema nimegundua nini kwa sababu hao wote hatujakutana nao na mechi inayofuata ni ya Mbeya City. So I think kuna jinsi ambavyo unaangalia timu jinsi inacheza.
Sahihi.
Mbeya City timu nzuri sana, timu nzuri sana. Ujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wanajipanga na kuona jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana nao. So yeah.
Mbeya City wanaenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao unafuata. Hii leo umepoteza. Unafikiri mchezo unaokuja dhidi ya JKT una ugumu kiasi gani?
Yeah, utakuwa mchezo mgumu, utakuwa mchezo mgumu na mzuri kwa sababu timu nyingi hazikubali kupoteza mara mbili. Kila timu inajitahidi kuweza kuwa bora kwenye kila mechi. Kujaribu kuona Mbeya City ilitoka kushinda na KMC imepoteza ikiwa na yenyewe ilishinda away, imefungwa nyumbani. Unaona jinsi football ilivyo na ligi ambavyo ipo kwa sasa. Yeah.
Mchezo uliopita mmetoa sare na Namungo kwa bao 1-1. Pengine mchezo huu maandalizi, lakini pia wachezaji wana morali kiasi gani?
Nafikiri tunajiandaa kuanzia leo. Tuna maandalizi hayo ya kuona sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na mchezo unaofuata. Namungo alikuwa ni Namungo, nao ni Mbeya City. Focus iko kwa Mbeya City kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nao.
Kocha, neno lako moja kwa vilabu ambavyo vinashiriki kwenye mashindano ya kimataifa ni lipi kama Tanzania, lakini pia kama kocha JKT Tanzania?
Mimi naamini wako na nafasi wa focus na amini kufungwa sio kumaliza. Hii ina mechi mbili, kwa hiyo kama kuna mmoja ambaye alifungwa basi anaweza akajipanga vizuri na akapata matokeo kwenye mechi inayofuata.
Shukrani kocha.
Okay.